Praise the Lord. Arise, shine, for the Lord has come, and the glory of the Lord shine upon you.
Bwana asifiwe. Wakati wa nuru umefika na utukufu wa Bwana uwe juu yako.
Praise the Lord. It is my privilege to be here.
Bwana asifiwe. Ni upendeleo mkubwa mimi kwa mahali hapa
Elim New Covenant Church,
Elim New Covenant Church,
headed by Bishop Dr. Manasseh Daniel Martin.
kanisa linaloongozwa na Bishop Manasseh DM.
Hallelujah.
Haleluya.
Hebron TV, the mountain of peace and excellence.
Hebron TV, mlima wa amani na ukuu.
Hallelujah. Of course, I also thank the Lord for the life of Pastor Michael.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Pastor Mike ambaye ni mimi hapa.
Thank you so much, Pastor. Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah. Today, we are studying or talking about the heart of worship.
Leo tutaongelea juu ya moyo wa ibada au kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know that Elim symbolizes the place of refreshing,
Tunajua kwamba neno Elim lina maana sehemu ya kujiburudisha.
the place of provision that God provides for His people,
Elim maana yake ni sehemu ambapo Mungu ametoa mahitaji kwa ajili ya watu wake,
which leads our hearts to true worship in spirit and in truth.
na hiyo inaongeza mioyo yetu katika hali ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
When God satisfies our thirst and restores our hearts,
Pale Mungu anaporejesha mioyo yetu na kurudisha faraja kwenye maisha yetu,
worship naturally flows from our breath and spirit back to Him.
kuabudu kuna bubujika kutoka ndani ya mioyo yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Our main verse today is in the book of John chapter 4, verse 21 to 24.
Mistari yetu leo inatoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 24.
Praise God. Can you read, Pastor Mike?
Okay, naomba nisome. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Praise God. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Haleluya.
The heart of worship.
Moyo wa kuabudu.
Worship is not new to us
Kuabudu sio kitu kipya kwetu,
because God created us to worship Him
kwa sababu Mungu ametuumba ili tumwabudu
and called Him to make disciples.
na ametuita tuwafanye wengine kuwa wanafunzi wake.
The Bible says, the Father seeks the true worshipers.
Biblia inasema Mungu anawatafuta waabuduo halisi,
But worship is not new to us.
lakini kuabudu sio kitu kipya kwetu.
We already worship.
Tulikuwa tunaabudu,
We already worship here.
tulikuwa tunaabudu sehemu mbalimbali,
But we need to align our true worship.
lakini tunatakiwa tujiweke vizuri katika kuabudu halisi,
Worship in spirit and in truth.
kuabudu katika roho na kweli.
I'm from the Philippines.
Mimi natoka Ufilipino,
By the way, I am Bishop Roger Makiling.
anaitwa Askofu Roger Makiling.
I thank the Lord and privilege for me
Anamshukuru Mungu kwa upendeleo aliompa
to be part of Impact Seeds Impact Tanzania.
kuwa sehemu ya Seed Impact Tanzania. Hii ni huduma mpya
And I believe the seeds represent the Word of God.
na mbegu inawakilisha neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Worship is at the very core of our relationship with God.
Kuabudu ni kiini muhimu sana katika uhusiano wetu na Mungu.
Many, many people misunderstand worship as an event,
Watu wengi sana hawaelewi vizuri juu ya kuabudu na wanadhani kuabudu ni tukio
a place,
au mahali
or a ritual.
au kitu cha ambacho cha kawaida.
But Jesus, in his conversation with the Samaritan woman at the well,
Lakini Yesu katika maongezi yake na mwanamke Msamaria kwenye kisima
reveals what true worship is.
alifunua kuabudu halisi ni kitu gani.
In John 4:21 to 24.
Katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 24.
Jesus teaches that worship is not about location.
Yesu alifundisha ya kwamba kuabudu sio swala la mahali,
Worship is not about tradition.
kuabudu sio swala la utamaduni,
Worship is not about rituals.
kuabudu sio swala la kidini,
But it is about worshiping God in spirit and in truth.
lakini ni juu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's pray.
Tuombe.
Let's bow our heads and pray.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu, tufumbe macho, tuombe.
Heavenly Father, we come before you
Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako
today with hearts full of gratitude.
kwa moyo ambao umejaa shukrani.
You alone are worthy of all praise.
Wewe peke yako unastahili sifa.
We honor you and worship you.
Tunakuheshimu wewe na kukuabudu.
Thank you for the privilege of gathering in your presence,
Asante kwa upendeleo wa kukusanyika mbele zako,
not just in building or as your people,
ni sio tu katika jengo au katikati ya watu,
united in spirit and in truth.
lakini tumeunganika katika roho na katika kweli.
Lord,
Bwana,
open our hearts and minds as we hear your word today.
fungua mioyo yetu na akili zetu tunapolisikiliza neno lako leo.
Teach us what it truly means to worship you
Tufundishe nini maana ya kukuabudu
with a sincere heart, sincerity heart,
kwa mioyo iliyo makini kabisa Baba,
passion,
mioyo yenye uhitaji,
and a deep connection to you.
mioyo iliyounganika na wewe.
Help us to set aside
Tusaidie,
distraction,
utuondolee usumbufu wakati tunaposikiliza,
surrender our burdens,
na tunaweka mizigo yetu kwako,
and fix our eyes on you.
na tunaweka pia macho yetu kwako.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
move in the place.
tembea katikati yetu,
Stay within us, longing to worship you in spirit and in truth.
kaa ndani yetu. Tunataka kumwabudu Baba katika roho na kweli.
Let our worship be a reflection of your love for you,
Ngoja kuabudu kwetu kuwe mwelekeo wa upendo wako kwetu,
not just in this moment,
na sio kwa wakati huu tu,
but in our daily lives.
lakini pia katika maisha yetu ya kila siku.
May our hearts align with yours
Tusaidie mioyo yetu ikuelekee wewe
as we learn what it means to worship in spirit and in truth.
tunapojifunza nini maana ya kuabudu katika roho na kweli.
We commit this time to you, Lord.
Tunaweka muda huu mikononi mwako.
Be glorified.
Utukuzwe,
Be glorified, Jesus, in everything we do.
utukuzwe Yesu katika kila kitu tunachokifanya, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Let's explore the five essential truths about worship today
Hebu tuangalie mambo matano muhimu juu ya kuabudu leo
that Jesus shared with the Samaritan woman
ambayo Yesu aliyasema alipokuwa na mwanamke Msamaria,
and apply them to our daily walk with God.
na tuyatumie katika maisha yetu ya kila siku mbele za Mungu,
Since worship is natural
kwa sababu kuabudu ni kitu cha asili
and God created us for that purpose,
na Mungu ametuumba kwa kusudi hilo la kuabudu, kumwabudu yeye
to worship Him in spirit and in truth.
katika roho na kweli.
But we need to align
Lakini lazima tuwe na mwelekeo mzuri
our heart in worship.
wa mioyo yetu katika kuabudu.
True worship is imperative.
Kuabudu halisi ni kitu ambacho unabidi uwe makini.
That's number one essential about worship.
Hicho ni kitu muhimu sana juu ya kuabudu.
God is spirit,
Mungu ni roho,
and those who worship Him must worship in spirit and in truth.
na wale wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli.
Understanding must worship.
Nataka uelewe juu ya kuabudu.
The phrase must worship
Kusifu lazima kumwabudu.
indicates that worship is not optional for believers.
Kuabudu sio tendo la hiari kwa mwamini.
It is a divine requirement.
Hilo ni takwa la kiungu.
Let me repeat again.
Ngoja nirudie tena.
Must worship
Lazima tuabudu.
indicates that worship is not optional for believers.
Hiyo inaonyesha kwamba kuabudu sio swala la hiari kwa mwamini.
It is a divine requirement.
Hilo ni swala au takwa la kiungu.
Jesus was making it clear that there is a right way to worship God.
Yesu alikuwa anaweka wazi kabisa kwamba kuna utaratibu wa namna ya kumwabudu Mungu.
And it is not based on human traditions, but on His truth.
Na kuabudu tunako kuzungumzia hakuna msingi katika tamaduni za kibinadamu, bali katika kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Worship is command, not a suggestion.
Kuabudu ni amri na sio ombi.
Means something that is necessary. Something that is necessary.
Hicho ni kitu ambacho ni cha lazima,
Because worship is breath of life.
kwa sababu kuabudu ni pumzi ya uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
Worship is binding our worship. We must worship. It means that we are binding. It's not optional, but we must worship in spirit and in truth.
Lazima tuabudu katika roho na kweli, na sio swala la hiari au mtu kupenda au kutokupenda.
I'll give you some in the story of my life experience before I became a born-again Christian.
Nitawapa ushuhuda wa maisha yangu nilipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
In the Philippines, there are many religions there.
Kule Ufilipino kuna dini nyingi sana,
And that religion introduced different gods.
na zile dini kule Ufilipino zina miungu mbalimbali mingi.
And our head is from India.
Na miungu yetu ya awali kule kabla sijampa Yesu maisha ilikuwa inatoka India.
Of course, he bring the gods from India and introduced to us, and we worship that God that he present.
Walimleta huyo miungu kutoka India wakaipeleka Ufilipino, na wao wakaanza kumwabudu huyo mungu kutoka India,
Yes, we worship that God.
na walimwabudu huyo mungu.
Our prayer,
Maombi yao
Our worship,
Ibada zao,
our service, even our whole life
huduma zao na hata maisha yao yote
is surrendered to that kind of God.
iliwekwa mikononi mwa huyo Mungu wa kutoka India.
There are a lot of rituals.
Pana mambo mbalimbali ya kidini
So as for me,
kuhusiana na yeye.
I become a worshiper for that God.
Alikuwa anamwabudu huyo Mungu kutoka India,
And I'm thinking that I'm in the right way of worship.
na alidhani kwamba yuko katika njia sahihi ya kuabudu.
But praise God,
Lakini Bwana asifiwe,
Pastor Alan Johnson introduced me about Christ
Pastor Alan Jensen alimweleza habari za Yesu
when I was a third year high school
wakati alipokuwa shule ya sekondari
in the University of Cebu.
katika chuo kikuu cha Cebu.
They have a campus ministry,
Palikuwa na huduma katika chuo hicho,
and intentionally,
na huduma hiyo
Pastor Alan Johnson
mchungaji Alan Johnson
discipled me,
alimhubiria Injili,
and he is my discipler.
na yeye ndio alimfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu,
And little by little,
na kidogo kidogo
I align
akaanza kuwa na mwelekeo mzuri,
my worship from the other gods
na akaanza kuacha kumwabudu yule Mungu wa kutoka India,
to the right God,
akaanza kumwabudu Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
worship in spirit and in truth.
kuabudu katika roho na kweli.
Hallelujah.
Haleluya!
And I thank the Lord.
Na anamshukuru Mungu.
I developed a book about we are created to worship and called to make disciples.
Alisoma kitabu ambacho kinasema tumeitwa, tumeumbwa kumwabudu Mungu na kufanywa wanafunzi wa Yesu.
And churches in the Philippines inviting me to share that books
Na kanisa kule Ufilipino lilimkaribisha ili awaeleze kuhusu hicho kitabu
and making disciples.
na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I really thank the Lord for the life of Pastor Alan Johnson,
Anamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Alan Jensen ambaye amemleta kwa Yesu,
that he introduced to me
ambaye amemwonyesha
Jesus.
Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. That's a short story of my life testimony.
Haleluya.
A lot of story, but since we are about, our topic is about the heart of worship.
Huo ni ushuhuda wake jinsi alivyopokea Yesu, lakini anasema leo tunaongelea juu ya moyo wa kuabudu.
So we learned that worship is necessary for all the believers.
Kwa tumeanza kujifunza kwamba kuabudu ni kitu cha lazima kwa kila mwamini.
Hallelujah. Let me clear about this area. We are created to worship God and make disciples.
Ngoja niweke wazi kuhusu eneo hili kwamba tumeumbwa kumwabudu Mungu.
Worship is not new to us.
Kuabudu sio kitu kipya.
We just only align the true worship.
Tunatakiwa tu sasa tuanze kumwabudu Mungu wa kweli, kuabudu katika roho na kweli.
Worship in spirit and in truth. Hallelujah.
Haleluya!
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Jesus is the way.
Yesu ni njia,
Jesus is the life.
Yesu ni uzima,
And Jesus is the truth.
na Yesu ni kweli.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Psalms 50, Psalms 96 verse 9, it says, Oh, worship the Lord in the beauty of holiness.
Zaburi 96 mstari wa 9 inasema, mwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake.
Worship the Lord in the beauty of holiness. Tremble before him, all the earth.
Mwabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wake na utetemeke mbele zake.
Hallelujah.
Haleluya.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu,
So worship is response to who God is.
na kuabudu ni kufanya mrejesho kwa jinsi vile Mungu alivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is There is really result of what we worship to God. When I align my life to Jesus and I worship Him in spirit and in truth, there is really transformation in my life.
Na unapomwabudu Mungu katika kweli na njia katika roho na kweli, inaleta mabadiliko katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Worship must, sorry, in spirit, worship is a response. Worship is a response to who God is.
Kuabudu ni kuleta mwitikio wa vile Mungu alivyo,
His holiness,
utakatifu wake, nguvu zake na upendo wake.
His power, and His love. Amen.
Amen.
So, what is the ultimate result of our worship to the one true God?
Je, nini matokeo ya kuabudu kwetu kwa huyu Mungu?
Hallelujah.
Amen.
So, the result of our true worship through the one true God is about service.
Kumwabudu, matokeo ya kumwabudu Mungu ni kumpa Mungu huduma.
So, if we are really a worshiper to the one true God, the Bible says, and Jesus said, go and make disciples.
Na kama kweli wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli, neno la Mungu linasema nenda kawafanye wengine kuwa wanafunzi.
And if you really encounter the Lord in your personal life,
Na kama kweli umekutana na Yesu kwenye maisha yako,
and there is really transformation in your life,
na kama kweli kuna mabadiliko katika maisha yako,
you cannot afford not to share that experience in Jesus to other people.
huwezi kuacha kuwashuhudia watu wengine mabadiliko ambayo yametokea kwenye maisha yako kwa sababu ya Yesu Kristo.
Your life experience in Jesus
Maisha yako katika Kristo Yesu.
is the real message to other people.
Na huo ndio ujumbe ambao unatakiwa kuwapelekea watu wengine. Yesu kafanya nini kwako?
Amen. Hallelujah.
Amen.
So go and make disciple is the ultimate result of our worship.
Kwa hiyo kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu ni matokeo ya ibada ama kumwabudu Mungu kwetu.
His mandate is our mission.
Wito wake ndio dhima yetu.
What is the mandate of Jesus?
Je, wito wa Yesu ni nini?
Matthew 28, verse 19 to 21.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Go and make disciples
Nenda kawafanye wengine kuwa wanafunzi wangu mataifa yote,
of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit,
kwa kuwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
teaching them to obey.
na kuwafundisha kutii.
Hallelujah.
Amen.
And the promise of Jesus, I'll be with you.
Na ahadi ya Yesu, nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe hadi mwisho wa dahari.
I'll be with you to the very end of the age. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If the Father looking for the true worshipers
Kama Mungu anawaangalia waabuduo halisi,
who worship the Spirit and in truth,
wale wanaabudu katika roho na kweli,
Jesus is looking for the workers in his kingdom.
Yesu anatafuta wafanyakazi kwenye ufalme wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, the harvest is plentiful,
Yesu alisema mavuno yako tayari,
but the workers are few.
lakini watendakazi ni wachache.
So every believer
Kwa kila mwamini,
of Jesus,
kila mwamini wa Yesu,
every believer of Jesus, we must go and make disciples.
kila mwamini wa Yesu lazima aende na kuwafanya wengine wanafunzi.
That is our ministry and service to God.
Hiyo ni huduma yetu kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So the condition of our heart, since we talk about the heart of worship,
Kwa hiyo hali ya mioyo yetu tunapokwenda kumwabudu Mungu,
do we have a passion?
lazima tuwe na huo mzigo wa kumwabudu Mungu.
Passion to other people?
Lakini lazima pia tuwe na mzigo wa kuwaleta wengine kwa Yesu Kristo,
to share your life story,
kuwaambia wengine kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako,
how you encounter Jesus in your life.
jinsi ulivyokutana na Bwana Yesu kwenye maisha yako.
If you are really, truly worshiping the Spirit and in truth,
Kama kweli unamwabudu Mungu katika roho na kweli,
the ultimate result is service to God.
matokeo ni kuwatumikia watu wengine.
By serving the Lord,
Kwa kumtumikia Mungu
we must serve one another.
tuwalete watu wengine kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. His mandate is our mission.
Wito wake ni dhima yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Matthew chapter 15, verse 8 to 9.
Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 na wa 9.
Can you read, please, Pastor?
Yeah, okay. Tutasoma Mathayo sura ya 15 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali. Mstari wa 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Oh, look at the verse.
Hebu angalia mstari huo.
These people honor me with their lips.
Hawa watu wananiheshimu kwa midomo yao.
So if your worship based on tradition,
Na kama ibada yako imejikita katika utamaduni,
your worship based on the practice of religion,
ibada yako imejikita katika masuala ya kidini tu,
hallelujah, your worship is only on their lips.
haleluya, kuabudu huko kuko kwenye midomo tu,
But we must worship him in spirit and in truth.
lakini tunatakiwa tumwabudu katika roho na kweli.
These people honor me with their lips, but their hearts are far from me.
Hawa watu wananiheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali na mimi.
They worship me in vain.
Wananiabudu bure.
Their teaching are merely human rules.
Mafundisho yao ni maagizo ya kibinadamu.
Worship must come from genuine heart,
Kuabudu lazima kutoke kwenye moyo wa kweli,
not just outward action.
sio kitu cha nje.
So worship is an act of surrender.
Kwa hiyo kuabudu ni kitendo cha kujitoa,
Present your bodies as a living sacrifice,
kutoa mwili wako kama sadaka iliyo hai,
holy, acceptable to God,
takatifu na inayokubalika mbele za Mungu,
which is your reasonable service.
ambayo ndiyo ibada yako yenye maana.
Hallelujah.
Haleluya.
So our worship in spirit and in truth,
Kwa hiyo ibada yetu katika roho na kweli,
the genuine worship,
kuabudu halisi,
we must respond
lazima kuwe na mwitikio
the Great Commission
kwa agizo kuu la Bwana Yesu, kwenda na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
to go and make disciples. His mandate is our mission.
Agizo lake ni dhima yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Worship is not just about singing.
Kuabudu sio swala la kuimba tu,
It's about offering our lives
ni juu ya kuyatoa maisha yetu
in a daily basis.
katika kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
For those people hearing this message today
Kwa wale ambao mnaosikia ujumbe huu leo
and understand about worship,
na mnaelewa sasa juu ya kuabudu,
and if you want to align your worship in spirit and in truth today,
na kama unataka kuweka moyo wako katika kuabudu katika roho na kweli,
I encourage you to surrender your life to Jesus.
ninakutia moyo kuyatoa maisha yako kwa Bwana Yesu,
Because the heartbeat of God
kwa sababu hiyo ndiyo mapigo ya moyo wa Mungu,
is mission.
na ni kuwatumikia wengine, na kuwatumikia wengine
And his mission, go and make disciples.
ni kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
Share your life
Shuhudia maisha yako kwa ajili ya watu wengine.
to others. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Father, I pray, Lord,
Baba, ninaomba katika jina la Yesu kwa ajili ya watu hawa
in the name of Jesus for those people, and they want to surrender their lives to Jesus,
wanaotaka kuyatoa maisha yao kwa Yesu
and they want to align their worship
na wanataka kutengeneza kukuabudu katika roho na katika kweli.
in spirit and in truth. Hallelujah.
Haleluya.
Lord, I pray, touch their heart right now.
Baba, ninaomba wasaidie,
Touch the condition of their heart right now.
wasaidie mioyo yao,
That the condition of our heart, there is passion.
ili hali ya mioyo yao kuwe na hali ya kukuabudu, kuwe na hali ya kuomba,
There is passion to pray. There is passion to give importance to your word.
kuwe na hali ya kutoa umuhimu katika neno lako,
And there is passion to respond to the Great Commission to go and make disciples.
kuwe na hali ya kuitikia mwito mkuu wa Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
In our prayer and giving importance to your word
Katika maombi yetu na kutoa nafasi katika neno la Mungu na kuwafikia wengine
and reaching people to the kingdom of God
kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
is an act of our worship.
Na hiyo ni sehemu ya ibada yetu kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Father, thank you, Lord, for the life of Bishop Dr.
Baba, ninakushukuru
Manasseh.
kwa maisha ya mtumishi wako Bishop Dr. Manasseh.
Lord, I pray that this ministry, New Elim New Covenant Church,
Bwana, ninaomba kwamba kanisa hili la Elim New Covenant
that you entrusted to the leadership,
ambalo umemkabidhi mtumishi wako,
bring the message
lete ujumbe,
of making disciples.
lete ujumbe wa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
I declare in the name of Jesus.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
There's going to be revival in this nation.
Kuwe na uamsho katika taifa hili
Churches, hallelujah, embrace, go and make disciples response to
katika jina la Yesu. Katika neema muende na kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu
your mandate.
kupitia agizo lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Nakushukuru Bwana Yesu.
Lord, I declare blessings to all members of Elim New Covenant Church.
Ninatangaza baraka kwa washirika wote wa ENCC.
I declare blessing right now in Jesus' name.
Natangaza baraka katika jina la Yesu.
I declare healing in the name of Jesus.
Natangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Hurabashikarababayahande.
Kori kababada la kara lite kasho torobo kumara ndi.
Ribasikaralabahande in the name of Jesus. Hallelujah. There's going to be great revival upon this nation right now in the name of Jesus.
Haleluya. Kutakuwa na uamsho mkubwa katika nchi hii katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Your name will be glorified, Jesus.
Jina lako litukuzwe Bwana Yesu.
We acknowledge your lordship in the name of Jesus. Hallelujah.
Tunatangaza ukuu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Nakushukuru Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we continue to align our worship,
Jinsi tunavyoelekeza mioyo yetu katika kumwabudu,
we become a fruitful in your kingdom.
tumekuwa na matunda katika ufalme wako Yesu,
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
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 One more before I end up.
Jambo moja zaidi kabla sijamaliza.
God is faithful. Amen.
Mungu ni mwaminifu. Amen.
But we must also be fruitful.
Lakini sisi pia lazima tuwe waaminifu,
Because faithfulness and fruitfulness,
kwa sababu uaminifu na kuzaa matunda vinakwenda pamoja
we will go together. Our worship before the Lord
katika kumwabudu Mungu wetu.
is the result of our service before God.
Ni kwa kufanya huduma kwa watu wengine mbele za Mungu.
Go and make disciples.
Nenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, na hii italeta uamsho katika taifa hili.
And there's going to be revival in this nation. Amen.
Amen.
Praise God. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Thank you so much. Thank you so much.
Asanteni sana. Amen.